Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel kushuhudia ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Elias John Kwandikwa. Na hapa ni Tanzania Automotive Technology Center TATC, shirika la Nyumbu lililopo Kibaha, mkoa wa Pwani. Hili ni moja ya shirika miongoni mwa mashirika yaliyo chini ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Waziri Kwandikwa hapa analakiwa na kupokelewa na kaimu mkurugenzi mkuu ambaye pia ni kamanda kikosi Brigadier Jenerali Hashim Yusufu Komba. Pamoja naye mwenyekiti wa bodi ya TATC Nyumbu Balozi Luteni Jenerali Kisamba mstaafu, pamoja na maafisa, askari na watumishi wa umma shirikani hapo. Mapokezi yalikuwa namna hii. Na baadaye Mheshimiwa Waziri Elias Kwandikwa aliweza kusaini kwenye kitabu cha wageni ofisini kwa kamanda kikosi. Mheshimiwa Waziri pia aliweza kupata briefing kabla ya kuendelea na ratiba.
Ni watu wamefanya kazi na kazi inaonekana. Safi sana. Benzi hiyo. Yeah. Na ana uwezo wa kukimbia sana, ni kwa sababu tu hili eneo ni kwa ajili ya kufanya yale maonyesho. Nayo hii pia taona jinsi gani pampu yake inafanya kazi. Karibu mkurugenzi tafadhali.
Hapo mnaliona gari la pili la manispaa ya Moshi. Hili ndo lilikuja na matatizo makubwa mawili. Tatizo la engine ilikuwa ni mbovu kabisa, gearbox ilikuwa imekufa na driving system yake ilikuwa ni mbovu, na mbaya zaidi hata pampu yake.
Na uwezo wa kuzima kwa gorofani kwa nguvu kabisa. Yeah. Uwezo wa kuzima kwa kasi kubwa sana kama vile ambavyo inaonyesha gorofa. Piga makofi sana tafadhali. Ni mafanikio makubwa. Gorofa hata kama ya 10 kule juu
Kwa kibali chako afande, naomba nitolee maelezo mafupi ili gari la Mbeya.
unaweza ukazima moto kwa
Gari la Mbeya limekuja shirika la Nyumbu likiwa limebebwa kwa kutumia magari ya kikosi cha 95 KJ likiwa bovu kabisa. Gari hili injini yake ilikuwa imekufa, difu ya mbele na nyuma ilikuwa ni mbovu.
safi kabisa. Asante.
Toa maelezo hayo kwa kila gari ambalo linakuja ili kila mtu aweze kuelewa status halisi ya haya magari jinsi yalivyokuja na yalivyo kwa sasa.
Basi wakati anajipanga, namkaribisha tena mkurugenzi, ataitolea maelezo na gari, kwa sababu yeye kwa bahati nzuri sana ndiye aliyepokea moja kwa moja na kuyajua matatizo yake. Kwa heshima na taadhima, karibu tena mkurugenzi wa ufundi. Asante.
Gari mnaloona hapa mbele la manispaa ya Singida, labda ningependa nitoe historia fupi sana ya gari la Singida na Morogoro. Gari lilo mbele yenu la Singida limepelekwa gereji mbali. Ukiziona picha za mwanzoni jinsi ilivyokuja, unaweza ukaona ni miujiza mikubwa ambayo Nyumbu amefanya. Ukiliangalia gari hili, kila kitu unachokiona hapo mpaka chassis ya gari hii imetengenezwa Nyumbu. Katika magari ambayo tunaweza kusema tumetengeneza jipya, mojawapo ni hili, kwa sababu kuanzia body, chassis, engine, gearbox, driveline system zote zimekamilishwa na shirika la Nyumbu. Kwa hiyo nipende kusema katika magari yaliyotupa tabu lakini tumeyatengeneza katika kiwango kikubwa ni gari la Singida. Ninawashukuru sana.
Piga makofi kwa sana. Haya, angalia kitu hicho, hata sura yake haijulikani ya mwaka gani. Gari ni Ford ya Kimarekani ambayo hata spare zake inakuwa tabu kuzipata, lakini watu wa nyumba wamejitahidi, wamepata spare na
Mambo ya Morogoro mji kasoro bahari hayo kwa kina Salamba. Gari mnaloliona linaingia sasa hivi ni la manispaa ya Morogoro. Kihistoria gari hili lilikuwa limeshapigwa loti namba Morogoro, tayari lilikuwa kwenye soko la kuuzwa kwa mnada, lakini tunapozungumza kwanza nataka kuliangalia ni gari linalopendeza kwa muonekano wake.
ile gari ni nzito, alafu kuna maji kule.
Leo hii tumeweza kufufua gari aina ya Ford la Kimarekani, jambo ambalo lilikuwa ni gumu, na mtaliona shughuli yake hapo wakati likirusha maji. Mambo mengi yamebadilishwa na vitu mbalimbali humo vimetengenezwa kwenye driving system, engine, gearbox na kila kitu mpaka hapo tunapoweza kuliona. Ninawashukuru sana.
Haya, asante. Hii huyu Ford ya Marekani bwana Ilali mahali.
Yes. Hata ukiliangalia shepu yake inaleta raha, kama alivyoongea mkurugenzi, ilikuwa ilishakwenda kupigwa mnada, lakini kwa vile imekuja kwa wataalamu wa teknolojia Tanzania Automotive Technology Center, kikosi cha Nyumbu Kibaha, wamefanya vitu namna ile, hakuna mchezo. Mwenye macho haambiwi tazama, na mwenye haki yake katika kupewa mpeni. Safi kabisa. Hicho kitu Ford ya Marekani hatimaye imefufuliwa na inaendelea kufanya kazi mji kasoro bahari. Angalia maji yanayotoka hayo. Kitu hicho. Piga kelele kwa Waluguru. Safi kabisa. Habari yake kubwa. Mkurugenzi alisema habari ya Morogoro kubwa. Safi sana. Kwa hiyo pale Msamvu, Kinole, Masika hakuna wasiwasi wowote. Mambo yatakuwa safi kabisa.
Serikali imeweza kuokoa fedha nyingi sana. Kwa takwimu tu ukiangalia, hela iliyotumika kukarabati magari matano ni ndogo kuliko hela ya kununua gari moja jipya. Ni saving ya hali ya juu sana.
Magari matano ya viwango vya manispaa ambayo leo hii tunayashuhudia mbele yetu yakiperform kazi zake za msingi. Yalikuja yakiwa yamebebwa, hayawezi kufanya kazi ya kuzima moto. Sasa hivi yanaweza kutembea yenyewe na yanaweza kufanya kazi ya msingi ya kuzima moto. Kwa hiyo mpaka sasa magari haya matano ya viwango vya manispaa kwa mikoa ya Singida, Tanga, Mbeya, Morogoro na Kilimanjaro yamekamilika. Aidha, magari mawili ya kuzima moto viwango vya viwanja vya ndege yanaendelea na matengenezo, yapo katika hatua mbalimbali. Gharama ambazo zimetumika kutengeneza magari haya jumla ni kama milioni 444,289,200. Mheshimiwa Rais, kazi zote zina changamoto. Niombe tu kusema changamoto chache ambazo sisi tumekutana nazo wakati tukiendelea na kazi hii. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni magari mengi ambayo magari haya mengi haya ni ya kizamani sana, alafu ni ya muundo wa kipekee. Kwa hiyo shida ambayo tulikuwa tukutana nayo ilikuwa ni upatikanaji wa spare. Kwa hiyo ni ubunifu wa hali ya juu umetumika kuweza kufikia hali hii ambayo mnayaona mbele yenu. Changamoto nyingine ni kwamba magari haya yamekuwa mabovu, yamewekwa tu kwa muda mrefu. Kwa hiyo ilikuwa kila mnapomaliza hatua moja ya matengenezo, mkienda kufanya majaribio kinaibuka kitu kingine. Kwa hiyo imekuwa ndo hivyo, inajirudia inajirudia, na ndio maana imeweza kuchukua muda huu kutoka mwezi wa tatu mwaka jana mpaka mwezi wa pili mwaka huu ambapo tumekamilisha matengenezo ya magari haya. Ni kama miezi 11 hivi 10. Lakini ukiangalia kwa hali ya magari haya ambayo ilikuwa na muda tuliotumia ni mdogo sana. Tulipambana sana. Ninaomba niwapongeze sana timu yangu ya wanashirika kwa kazi nzuri mlioifanya mpaka kufikia hapo. Hongereni sana. Endeleeni kuwa na moyo huo, ndio uzalendo ambao Mheshimiwa Rais amekuwa akisema tuuonyeshe na tufanye kazi. Pamoja na changamoto hizo, shirika limefanikiwa kukamilisha ukarabati kwa kipindi kifupi kabisa. Kwa hiyo magari haya yapo tayari kukabidhiwa kwa wahusika. Mheshimiwa Waziri, ninaomba sasa nihitimishe taarifa yangu kwa maneno haya. Ukienda katika soko, bei ya gari moja jipya la zimamoto iliyopo sokoni kwa sasa hivi, ambalo magari hayo yanafanana na haya yaliyopo mbele yetu, bei yake inaanzia milioni 720 hadi bilioni 1 kwa gari moja.
Na kwa kuzingatia umuhimu wa magari kama haya kwa wenzetu wa Jeshi la Zimamoto, maana yake ni kwamba magari haya matano saizi ukienda kuagiza mapya, maana yake unahitaji uwe na bilioni 3 milioni 600 kama utanunua kwa milioni 720, au unahitaji kuwa na bilioni 5 kama utanunua kwa bilioni 1. Hizo ndizo hela ambazo zingetumika kupata magari mapya. Kwa mantiki hiyo, gharama tuliyotumia sisi kukarabati magari matano kwa milioni 444,289,200, serikali imeweza kuokoa fedha nyingi sana. Kwa takwimu tu ukiangalia, hela iliyotumika kukarabati magari matano ni ndogo kuliko hela ya kununua gari moja jipya. Ni saving ya hali ya juu sana. Sisi kama shirika limejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba majukumu yote yanatekelezwa kwa wakati na kwa ushirikiano na watendaji wote. Mradi kama huu wa ukarabati ni muhimu sana kwa Jeshi la Zimamoto. Kwa hiyo ni vizuri sana wakaangalia uwezekano wa mradi huu ukawa endelevu, kwa sababu unawajengea uwezo wa kuwa na vitendea kazi kwa gharama nafuu. Baada ya kusema hayo, naomba niseme asanteni sana ndugu zangu wanashirika kwa kazi nzuri ambayo mmefanya, na pia nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuweza kujumuika nasi katika shughuli hii ya maonesho ya magari haya ya zimamoto.
Pamoja na changamoto hizo, shirika limefanikiwa kukamilisha ukarabati kwa kipindi kifupi kabisa. Kwa hiyo magari haya yapo tayari kukabidhiwa kwa wahusika. Mheshimiwa Waziri.
Asante sana.
Taifa, GOC, maafisa majenerali, maafisa wakuu, makamishna toka Wizara ya Ulinzi, wapiganaji pamoja na watumishi wa umma, ndugu wanahabari. Kazi yangu leo ilikuwa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri ili akabidhi magari haya ambayo mmeyaona imetolewa ufafanuzi mrefu. Ujumbe tu kwa nyinyi wanahabari ili muweze kuupeleka kwa Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Wanasema kuona ni kuamini, seeing is believing. Taarifa kwamba haya magari yalikuwa hayajakamilika, nadhani mmeyaona wenyewe yakifanya kazi hapa, na historia mmeelezwa jinsi gani yaliweza kuletwa hapa kiwandani yakiwa yamebebwa. Kwako Mheshimiwa Waziri, kwanza nikushukuru kwa kuja, lakini hii ni ziara yako ya kwanza kwa ajili ya familiarization, lakini umefika kama walivyosema wazungu kwamba you landed running, kwamba umefika kupewa taarifa ya kikosi na kiwanda, lakini pale pale una majukumu ya kufanya. Ulikuwa ukabidhi magari, lakini nadhani kuna baraza la wafanyakazi ambao utakwenda kulizindua. Kwa machache hayo, naomba nikukaribishe kuongea na hadhira hii. Karibu sana mheshimiwa.
Ndugu Luteni General na Balozi Kisamba na mwenyekiti wa bodi ya TATC, Brigadier General Komba, mkurugenzi na mwenyeji wetu, tambua uwepo wa Brigadier General Kapinga, kamishina wetu wa maendeleo na utafiti. Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuwa hapa, lakini nashukuru pia kwa sababu tumeshuhudia, tumepata maonyesho hapa ya magari matano, gari la zimamoto manispaa ya Moshi, Tanga, Singida, Mbeya na Morogoro, ambayo wote tumeshuhudia hapa yakimwaga maji kwa kasi kubwa. Ninashukuru kwa sababu Ilikuwa ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa kwamba sisi Nyumbu tuweze kufanya ukarabati wa magari haya. Niwapongeze kwa kweli kwa kazi nzuri ambayo tumeifanya. Ninao hakika kwamba ubunifu wa wataalamu wetu na moyo ule wa kujituma tumeutumia vilivyo. Kwa rekodi ambayo tumepewa hapa, ndugu zangu, mtakubaliana mimi kwamba kwanza tumeokoa fedha kwa wastani ambao ulikuwa unatajwa hapa. Nilikuwa najaribu kuangalia kati tumeokoa kati ya shilingi kama bilioni 3.4 mpaka bilioni 4.5. Hii sio jambo dogo. Lakini najua tumenufaika pia na kuendelea kuongeza uzoefu kwa wataalamu. Na niwahakikishie tu Watanzania kwamba sisi tumejipanga na sisi kama wizara tutaendelea kusimamia na kuhakikisha kwamba tunawezesha kituo chetu kufanya kazi kubwa zaidi, sababu ukamilishwaji wa magari haya inaonyesha uwezo wetu wa kutengeneza, uwezo wetu wa wataalamu kama walivyozungumza hapa kwamba magari haya ni ya kizamani na saa nyingine upatikanaji wa baadhi ya vipuri ilikuwa ngumu sana kupata kutoka hata kwa watengenezaji wenyewe, lakini kwa kazi iliyofanyika hii tukuona kwamba ubunifu tumeutumia vizuri. Tumetumia mashine yetu hapa kuchonga baadhi ya vipuri ili magari yaweze kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, na mimi niseme tu nia ya serikali na wizara ambayo mimi naisimamia kuhakikisha kwamba kazi hii inakuwa endelevu, na mimi niendelee kutoa tu wito wangu kwa wenzetu ambao wataendelea kwenda kuyatumia magari haya baada ya kukabidhiwa, wayatunze vizuri, sababu haya magari haya ni magari maalum, kwa hiyo yanahitaji pia umaalum wa kuyatunza na kuyahudumia na kuyaendesha. Na sisi kwa kweli tutaendelea kufuatilia, kwa sababu ninaamini kabisa kwa sababu ya upekee wa magari haya, hata wakati mwingine gari likienda kufanya kazi litahitaji kufanyiwa matengenezo kila wakati, na hata saa nyingine kuweza kuchonga baadhi ya spare kama ilivyofanyika. Kwa hiyo sisi tunaendelea kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo wakati hao watumiaji watakapokuwa wameyapokea, na sisi tutakuwa tuko tayari kuendelea kuyafanyia matengenezo wakati yakiendelea kutoa huduma hili. Magari haya mnayoona mengi ni ya muda mrefu sana, yaendelee pia kutuhudumia. Tutaendelea kuliona jambo hili linafanyika ili ilete manufaa makubwa kwenye uchumi wa nchi yetu. Na niendelee kuhakikishia tu kwamba muda sio mrefu nimepata fursa ya kutembelea karakana zetu, tumeona mashine zetu, tumeziona mashine zile za zamani. Niwapongeze kwa kuendelea kuzitunza, kwa sababu ziko mashine zina miaka mingi sana pale, lakini kama zinaendelea kufanya kazi ni matokeo ya timu nzima hii hapa kuendelea kutunza. Tuendelee kuzitunza tu zile mashine, lakini niendelee pia kuwapongeza. Tumeshuhudia kuna mashine za kisasa mpya ambazo muda sio mrefu tumezinunua. Kwa hiyo kwa Watanzania waendelee kuelewa kwamba tumejipanga kuhakikisha kwamba hapa zile huduma za kiufundi, zile za utafiti na kadhalika, tutaendelea kuzifanya kwa weledi wa hali ya juu. Na sisi tunaendelea kuwashika mkono wataalamu na kituo kwa ujumla, ili kuona kwamba kituo hiki kinaenda kuwahudumia Watanzania kwenye maeneo mbalimbali. Kwa sababu kwa maelezo ambayo tumeyapokea, karibu kila sekta tupo. Tumeona kuna baadhi ya mashine zimebuniwa hapa kwa ajili ya shughuli za kilimo. Tumeona Ziko mashine hapa za kubangua korosho, mashine ndogo ndogo. Tumeona ziko mashine hapa kwa ajili ya katani. Tumeona ziko mashine hapa kwa ajili ya nafaka, kwa ajili ya mahindi. Ziko mashine zingine kwa ajili ya shughuli za ujenzi na majenzi, kwa ajili ya kutengeneza tofali na kadhalika. Ziko mashine nyingi hapa. Na mimi niendelee tu kutoa wito tu wataalamu kwamba kwenye maonyesho mbalimbali tuzionyeshe mashine hizi. Sasa nyingine tunaweza tukajipanga hata sisi wenyewe tukaja na maonyesho ya nyumbu ili Watanzania wafahamu kwamba ziko fursa pana kabisa ambazo Watanzania wanaweza wakanufaika kutoka hapa Nyumbu. Kwa kweli tutaangalia namna nzuri ya kufanya ili Watanzania waone. Na kwa vile leo pia waandishi mko hapa, mmejaribu kumulika mulika, onyesheni Watanzania ili waje wanunue hapa. Ziko mashine za kutengeneza chakula, kusaga mahindi na kadhalika. Ziko mashine nyingi ambazo zitatusaidia na zitasaidia Watanzania kupata mashine ambazo zimebuniwa vizuri, mashine ambazo ziko imara na Watanzania wanaweza kuzipata kwa bei ambayo wana uwezo wa kuzipata kwa bei ambayo ni nzuri, lakini mashine zitakuwa za kudumu. Ziko mashine nyingi sana, kwa muda huu siwezi kuzielezea, lakini na nimeziona. Mimi nimepata faraja sana kuwepo hapa. Nilipenda sana nifike nione kazi hii ambayo ilikuwa inafanyika, ambayo pia ilikuwa utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Nimeyaona haya magari, nimeona yakirusha maji na wenyewe nimeshuhudia hapa. Lakini niseme tu kwamba sisi kama serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba kituo hiki sasa kinasonga mbele, na tutaendelea kufanya yote yanayowezekana kuhakikisha kwamba yale mahitaji ambayo yanahitajika kufanya kituo hiki kiwe bora, kama serikali tunaenda kuliwekea msukumo wa kipekee. Ndugu yangu mwenyekiti wa bodi, nikuhakikishie kabisa wewe na bodi yako itegemee kupata sapoti kubwa sana kutoka wizarani. Wataalamu niko nao hapa. Tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata manufaa makubwa sana kutoka hapa Nyumbu, na hasa kwa kupitia ule weledi uliosheheni, mashine zilizokuwepo hapa, ubunifu uliokuwepo hapa, na hata baadhi ya mashine ambazo nimeziona huko, ili ziweze kuwafikia Watanzania kwa wingi. Tunakwenda kusapoti Tanzania ya viwanda, tunaenda kusapoti ukuaji wa uchumi kwa hali ya juu. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba wewe na bodi yako jipangeni, sisi kama serikali na mimi nimekuja hapa leo pamoja na kushuhudia magari haya, nimeshuhudia shughuli mbalimbali, nimepata taarifa mbalimbali za kazi zinazofanyika hapa. Lazima tuendelee kwenda kuziwekea msukumo wa kipekee ili tuweze kufanya kazi nzuri zaidi. Na kwa Watanzania maeneo yote ambao wanashughulika na shughuli za kiuchumi, kwenye kilimo, kwenye viwanda, kwenye madini na maeneo mbalimbali, kwa tutafanya matengenezo kama nilivyoona kutokana na mahitaji yao, kwa sababu wako vijana wazuri kabisa wanabuni. Kwa hiyo mtu ukija unahitaji lolote la kupata mashine yoyote ile, tunaweza kuifanyia ubunifu hapa hapa, halafu tukakutengenezea hapa hapa. Wajitokeze waje walete mahitaji yao, na mimi naamini kabisa kwa hali niliyoiona leo hapa, kila mtu akihitaji kifaa chochote kile, kuanzia kwenye level ya viwanda vile vidogo vidogo, nimeona hali iko nzuri. Tanzania jitokezeni, njooni mje mpate huduma nzuri kutoka kwenye senta yetu hii. Ndugu zangu, mimi sikuwa na mengi, nilikuwa niwasalimie tu, lakini niwashukuru sana wataalamu. Endeleeni kujituma, endeleeni kuwa wabunifu zaidi, lakini endeleeni pia kuhabarisha Watanzania waelewe kwamba sisi tupo kwa ajili yao. Asanteni sana.